Habari kubwa asubuhi hii hapa mpenzi mtazamaji, kutoka nchini Kongo tunaambiwa mwanamume raia wa Nigeria aliyemshambulia mwenza wake kwenye kiti cha magurudumu amefukuzwa nchini Kenya. Mwanamume mmoja raia wa Nigeria aliyenaswa kwenye video akimshambulia mwanamke Mkenya akitumia kiti cha magurudumu amefukuzwa nchini humo. Raia huyo ambaye ametambuliwa kama ni Nyako Noko alifukuzwa siku ya Jumamosi jana baada ya kumpiga mpenzi wake Bi Pauline. Nako alinaswa kwenye kamera za CCTV akimpiga mwanamke huyo wa Kenya ambaye alikuwa amefungwa kwenye kiti cha magurudumu. Tukio hilo limeonekana kutokea nyumbani. Katika picha hiyo mwanaume huyo anaonekana kumpiga Pauline, anakwambia asiyejiweza kichwani, kabla ya wanawake wengine wawili waliokuwa wakitazama kuingilia kati ili kusitiri tukio hilo. Video hiyo ilisambaa sana mnamo Aprili 29 na kumfanya seneta mteule Gloria kufuatilia kesi hiyo. Ujumbe huo anakwambia ulikutana na mwathirika mnamo Mei 1 na kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Karen. Anasema ni vigumu sana kwa watu kujitokeza, hata kwa Pauline kuketi hapa nami ninaposimulia hadithi yake. Ameumizwa kabisa na vurugu za miaka 10. Anasema nimethibitisha kuwa mtu alionekana kumshambulia Pauline ni raia wa kigeni na yuko hapa kwa kibali cha kufanya kazi. Pauline ana watoto na mwanamume huyo. Anakwambia kisha Bi Pauline alifichua kwamba yeye pamoja na wafanyakazi wake wawili wa nyumbani walikuwa wametishwa na Noko ikiwa watathubutu kutoa ushahidi dhidi yake mahakamani kuhusu tukio hilo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa nchi hiyo anakuambia itatumia takriban shilingi bilioni 720 za kuunganisha SGR kutoka Naivasha hadi Malaba kwenye mpaka wa Uganda. Wanasema Kenya inataka kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi ili kupanua reli ya standard gauge SGR ili kuhakikisha usafirishaji wa bidhaa unavuka mpaka bila matatizo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waziri wa barabara na uchukuzi wa nchi hiyo amesema kwamba hatua hiyo pia inaunda maeneo maalum ya kiuchumi kando na ukanda huo na kubadilisha miji ambayo maeneo ya kiuchumi yatakuwa. Akizungumza mjini Mombasa katika mkutano pamoja na mawaziri, amesema sehemu zilizosalia za SGR kutoka Naivasha nchini Kenya hadi Uganda, Rwanda, Sudani Kusini pamoja na DRC zitakamilika na kwamba wameandaa ramani ambayo inakwambia itarahisisha utekelezaji wake. Lengo kuu chini ya mtandao wa miundombinu ya Kiafrika ni kuhakikisha tunaunganisha pwani ya mashariki hapa Mombasa na pwani ya magharibi kupitia Douala nchini Cameroon. Tunakwambia tunatamani kuhakikisha kuwa mawasiliano yanafanyika hadi DRC Congo. Anakwambia ninaamini kwamba ndoto SGR ipo. Anakwambia tunataka kutimiza haraka, tunataka kuinua sekta binafsi na inajua mradi huo nao sasa. Anakwambia kutoka Naivasha hadi Malaba ikijumuisha uboreshaji karibu na bandari ya Kisumu, ambao unakadiriwa kugharimu takribani dola bilioni 5.5 Kenya shillings bilioni 700.3, alisema. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchi hiyo ya Kenya imepiga marufuku shughuli katika ufuo kwa hofu ya kimbunga Hidaya. Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya amepiga marufuku shughuli katika ufuo wa pwani huku kukiwa na hofu kwamba kimbunga Hidaya kinaweza kutua wakati wowote kuanzia sasa. Waziri huyo aliagiza mashirika ya usalama kutetea agizo hilo na kuhakikisha shughuli za ufuo kama vile uvuvi, kuogelea na usafiri usio lazima ndani ya eneo la maji ya Kenya na kwamba zimesitishwa mara moja. Kamati ya usalama ya ujasusi nakwambia na zile za kule Mombasa na Lamu kwa ushirikiano wa huduma pamoja na walinzi wa pwani wa Kenya zimeagizwa kutoa notisi mara moja katika kutekeleza uthabiti wa marufuku ya shughuli hizo, amesema katika taarifa yake. Pia aliamuru kuambia kuhamishwa kwa makazi yaliyo karibu sana na ufuo kuanzia Jumamosi jana majira saa 11 jioni. Kindo amesema watu wanapaswa kuondoka kwenye ufuo huo hadi saa 6 usiku siku ya Jumatatu Mei 6, wakati kimbunga Hidaya kinatarajiwa kuisha. Wanasema kama hatua ya tahadhari, shughuli ndani ya eneo la maji ya Kenya kando ya ufukwe wa ndani Pamoja na makazi karibu na ufuo itabidi kuahirishwa kwa sababu za usalama wa umma. Waziri huyo amesisitiza kabisa wanaoishi karibu na fuo za kaunti ya Kwale, Mombasa, Kilifi pamoja na Lamu dhidi ya kujihusisha na shughuli za uvuvi, kuogelea au burudani. Amesema ni kutokana na taarifa zinazoashiria uwezekano wa hatari wa maisha na mali ndani ya maeneo hayo. Pia hivyo hivyo nchini Tanzania tunaambiwa kwamba huduma za kivuko pia zimesitishwa kwa ajili ya kimbunga hicho. Huduma za vivuko zimesitishwa katika mikoa mitatu ya Tanzania. Wakala wa ufundi wa umeme TAMESA wametangaza kusitisha huduma hizo katika mikoa mitatu ambayo ni Mtwara, Lindi pamoja na Pwani kufuatia tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa kuhusu kimbunga Hidaya. TEMESA imetangaza hayo siku ya jana kutokana na kuwepo kwa tahadhari hiyo. TAMESA inawajulisha watumiaji wa vivuko kuwa karibu katika baadhi ya maeneo ya mkoa Mtwara, Lindi pamoja na Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia na mkoa wa jiji la Dar es Salaam, Tanga, kwamba kutakuwa na kusimama kwa utoaji wa huduma wa vivuko hivyo ili kuepuka athari zinazoweza kujitokeza. TAMESA imetoa taarifa hiyo ikiwa mamlaka ya hali ya hewa TMA hadi leo alfajiri ikisema kasi ya kimbunga Hidaya ni kilomita 120 kwa saa. Wakati huo huo, kisiwa cha Mafia unaambiwa kimekumbwa na athari za kimbunga hicho. Wakazi ya kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa waliokumbwa na athari za kimbunga Hidaya kilichopiga kuanzia jana usiku na kudumu kwa saa kadhaa. Wanasema upepo kali umeambatana na mvua kubwa umesababisha mafuriko, miti mikubwa ikiwamo mikorosho na minazi kudondoka kwenye makazi ya watu usiku wa manane. Wanasema tazama hali ilivyokuwa kwenye baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Mafia kama unavyoona katika habari picha. Huu ni mti wa mkorosho umeng'oka kabisa na mizizi yote na kuanguka chini pembezoni mwa nyumba ya wananchi. Pia picha hii nyingine inaonyesha nyumba ambayo imeanguka kabisa, kila kitu kikiwa kimesambaratika kutokana na kimbunga hicho. Na pembeni hii hapa picha nyingine inaonyesha pia nyumba imezuliwa bati kutokana na kimbunga hicho ambacho bado serikali imesisitiza bado kipo katika maeneo haya ya Afrika Mashariki. Wakati huo huo, kisiwa cha Mafia unaambiwa kimekumbwa na athari za kimbunga hicho. Wakazi ya kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa waliokumbwa na athari za kimbunga Hidaya kilichopiga kuanzia jana usiku na kudumu kwa saa kadhaa. Wanasema upepo kali umeambatana na mvua kubwa umesababisha mafuriko, miti mikubwa ikiwamo mikorosho na minazi kudondoka kwenye makazi ya watu usiku wa manane. Wanasema tazama hali ilivyokuwa kwenye baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Mafia kama unavyoona katika habari picha. Huu ni mti wa mkorosho umeng'oka kabisa na mizizi yote na kuanguka chini pembezoni mwa nyumba ya wananchi. Pia picha hii nyingine inaonyesha nyumba ambayo imeanguka kabisa, kila kitu kikiwa kimesambaratika kutokana na kimbunga hicho. Na pembeni hii hapa picha nyingine inaonyesha pia nyumba imezuliwa bati kutokana na kimbunga hicho ambacho bado serikali imesisitiza bado kipo katika maeneo haya ya Afrika Mashariki.